Basi leo tutapenda kujifunza juu au kujikumbusha juu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu na kazi za Roho Mtakatifu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwasalimu sana ndugu zangu sisi ambao tuko hapa, lakini na wale wengine ambao watajumuika nasi hapo baadaye. Bado hatujafanikiwa sana kufanya hili, lakini itabidi sasa tulisimamie kuona kwamba ni kwa vipi tuweza kushirikisha wengi wakati huu wa moja kwa moja. Lakini ni wakaribishe ninyi wachache. Kuna wengine wenzetu walisema kwamba wangeweza kuwa hapa pamoja nasi, lakini naona kwa ajili ya mvua na maeneo wanayokaa bila shaka wengine ni maeneo ya pembeni sana. Hata hivyo, sisi ambao tupo basi tutawawakilisha wale ambao tunajua kwamba wengine wao baadaye watajumuika kwa njia ile ya YouTube. Basi kama nilivyosema, somo letu au jambo ambalo tutaliangalia siku hii ya leo, siku ambapo ni majira ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, kutimia kwa ahadi ya Bwana, ni somo kama lile tulilolisikia tayari likisomwa la kwanza, lina mwelekeo ule, lakini mimi kama mwongozo nisome kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Luka analeta maneno haya kama maneno ya mwisho ya Bwana Yesu. Bila shaka katika nyakati zile, kama tunavyofahamu, kuna mapokeo mbalimbali juu ya sehemu ile ya mwisho ya maisha ya Bwana Yesu na jinsi alivyokuwa akiwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Ni kweli ahadi ya Roho Mtakatifu aliitoa mapema kama tulivyosikia katika somo lile lililosomwa kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu. Lakini baada ya kufufuka kwake, kwa ajili ya kuwaimarisha, aliwatokea tena na tena na kuwakumbusha mambo makubwa, baadhi ya msingi. Na mojawapo kati ya jambo ambalo aliwakumbusha ni jambo lile la kujiliwa na Roho Mtakatifu, kuja kwa Roho Mtakatifu, kuja kwa nguvu ambayo itawakalia au itawaongoza katika kazi ile kubwa aliyowatuma. Ndugu zangu, fundisho juu ya Roho Mtakatifu limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, na wakati fulani hata kuleta utata. Ni kama Paulo anavyowaandikia Wakorinto katika waraka wake ule wa kwanza, akiwaonya juu ya karama za Roho. Na sisi kwa nyakati zetu kuna vipindi tunapita tunaona kana kwamba Roho Mtakatifu anatumika kama alama ya upekee kwa watu fulani, kuonyesha kwamba kama wanammiliki Roho Mtakatifu huyo. Kwa hiyo tunapita wakati mwingine katika vipindi vigumu, na fundisho hili liko hivyo na ni gumu kwa sababu kama Bwana Yesu alivyosema mwenyewe kwamba huyu Roho Mtakatifu hamuoni, ninyi hamuoni, lakini anakaa ndani yenu. Labda kwa kuto kuonekana kwake kunatoa nafasi kwa watu kusema wanayotaka kusema juu ya Roho Mtakatifu. Lakini tuseme kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Bwana Yesu mwenyewe kwa ajili ya wale watu wote wanaomwamini. Na tunasoma hivyo katika mlango ule wa 14 wa Injili ya Yohana, mlango wa 14 mstari ule wa 16, ambapo Bwana Yesu anasema, Tasoma ule mstari wa 16 na mstari wa 25. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na katika mstari ule wa 25 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo kuja kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Bwana Yesu kwa watu wote ambao watamwamini yeye. Kila anayemwamini Bwana anakuwa na haki au fungu katika kupokea nguvu hizi za Roho Mtakatifu. Katika kifungu kile tulichokisoma mstari ule wa 8 katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 8, tukumbuke neno lile nguvu, mtapokea nguvu. Pale Bwana Yesu hasemi mtapokea Roho Mtakatifu, anatamka mtapokea nguvu, na hili nitalieleza kidogo baadaye. Lakini kwa ujumla wake ni muhimu kukumbuka hilo kwamba sasa kuja kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Bwana, na hivyo hakuna mtu yeyote ambaye yeye mwenyewe kama yeye anastahili, isipokuwa tunastahili kwa sababu tunapomwamini Bwana Yesu mara moja tumeingia katika haki ya kupokea ahadi ile. Kwa hiyo ni haki ya wale waaminio kupokea ahadi hiyo ya Roho Mtakatifu. Katika kipindi hiki cha leo basi labda tuangalie kulingana na mstari tuliousoma ule wa 8 katika Matendo ya Mitume, tuangalie mambo yale mawili makubwa. Hatuwezi kuangalia kila kitu, lakini tuangalie vitu viwili. Jambo la kwanza ni neno analotumia, mtapokea nguvu. Nguvu. Mtapokea nguvu. Tuangalie hilo, lakini vile vile tuangalie jinsi gani nguvu hiyo inakusudiwa kufanya, au ni kazi gani ambazo nguvu hiyo inazifanya kwetu. Kwa nini tunaahidiwa nguvu hiyo? Kwa nini tunaahidiwa nguvu hiyo? Kwa hiyo la kwanza tuangalie ile nguvu, mtapokea nguvu. Kama nilivyosema, Bwana Yesu hapa hata hasemi kwamba mtapokea Roho Mtakatifu. Kule kwa Yohana anazungumza juu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mtakayemtuma, Roho Mtakatifu mtakayemtuma. Lakini hapa Luka katika uandishi wake anatumia neno nguvu, mtapokea nguvu. Ni kwa nini? Neno ambalo Kiswahili chetu kinalichukua na kuliita nguvu ni sahihi tukilitafsiri kwamba ni nguvu, ambayo inatafsiri neno la Kiyunani linaloitwa au linalotamkwa kwamba ni dunamis. Dunamis, nguvu. Nguvu kwa maana ya uwezo na vitu vya jinsi hiyo. Na mwinjilisti Luka, kama ilivyo kwa Paulo, ni waangalifu sana katika namna ya kutumia maneno. Hawatumii maneno. Katika timu ya wale mitume hawa walikuwa wamejaliwa kwa kiwango cha juu kuwa waandishi makini na wazuri katika namna yao ya kuandika, ikizingatiwa kwamba pia ni watu ambao walikuwa wametaalumika. Kwa hiyo walikuwa wanatumia maneno kwa uangalifu sana, na walikuwa hodari sana katika kuchagua maneno katika mazingira. Kama ni mazingira ya Kiyunani, kuona neno zuri sana ambalo linafaa katika kueleza jambo fulani katika mafundisho, kwa sababu siku zote uchaguzi wa maneno ni uchaguzi wa mwandishi au mzungumzaji. Kwa hiyo Luka, kama ilivyo kwa Paulo, alikuwa makini sana katika kutafuta maneno. Kwa hiyo kutumia neno hili dunamis sio kwamba amebahatisha bahatisha tu, na kutoka katika kutumia moja kwa moja neno Roho Mtakatifu kutumia dunamis, kwa vyovyote alikuwa na makusudi katika ujumbe anaoupenyeza kwa wale wanaosikiliza. Bwana Yesu mwenyewe kule alitamka kwamba huyo Roho Mtakatifu haonekani. Na bila shaka Luka, ambaye na Paulo pia analitumia katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza, Luka anatumia neno hilo ili wanaosoma waweze kuelewa kwa neno ambalo katika mazingira yao wanaweza kulielewa kwa urahisi kuliko labda kutumia mapema ya ile ambapo imani ndio inaingia kutumia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatumia neno hilo kwa makusudi na kwa uchaguzi wa kiwango cha juu ili ujumbe wake ukapate kuwafikia wale wasomaji wake, na kama wakati mwingine ni kama kuandika au kuzungumza, basi kujua kwamba neno gani litumike ambalo katika mazingira ya wale aliokuwa anawaandikia litaweza kueleweka vizuri. Kwa hiyo yeye badala ya Roho Mtakatifu ambao ndio jina lenyewe hasa ambalo Bwana analitumia, yeye Luka katika uandishi wake anatumia neno hili dunamis, ambalo pia tunalikuta katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 7, neno lile lile tunalikuta. Na neno hili kama nilivyosema limechukuliwa kutoka katika mazingira ya wakati ule yaliyozoeleka sana, mawazo yaliyokuwa yametawala wakati ule katika fikra, na waliokuwa miamba wa kutoa fikra tofauti walikuwa ni Wayunani. Kwa hiyo Luka anatumia neno la Kiyunani ambalo lilikuwa linaeleweka sana na linajulikana miongoni mwa watu wenye cheo waliokuwa wasomi, lakini pia kwa watu wa kawaida ambao walikuwa wanalitumia kwa njia mbalimbali. Na tunaambiwa kwamba neno hili dunamis hasa hasa asili yake ni katika hasa utamaduni na falsafa ya Kiyunani, ambapo maana yake hasa lina maana mbili kubwa. Tukichukua tafsiri yake nyingine kwa Kiswahili, dunamis kwa upande mmoja lilivyotumika katika maandiko hayo ya Wayunani, na kipekee mtu mmoja alikuwa anaitwa Aristotle, maana yake ni uwepo au uwezo. Uwepo au uwezo. Bwana Yesu akasema hamuoni. Lakini sasa unaona Luka anakuja na neno ambalo maana yake ni kwamba uwepo, yani uwepo upo tu, yupo tu huyo Roho Mtakatifu. Lakini pia linachukua maana ya uwezo kwa upande mmoja. Lakini kwa upande mwingine neno hilo hilo nguvu ambayo wamelichukua kutoka Kiyunani, maana yake ni uhalisia. Uhalisia. Kwa hiyo ni uwezo, uwepo, uwezo na uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Luka anatumia maneno hayo kwa makusudi ili wasomaji wake wakati ule wakisoma waweze kuelewa kwamba hasa hasa maana yake ni nini. Nitajaribu kueleza kidogo. Katika lile la kwanza la uwepo na uhalisia, ni kama vile kusema kwamba kitu kiko katika hali ilivyo na kiko hivyo tu. Kiko hivyo tu. Mtu yuko hivyo alivyo kwa sababu yuko hivyo tu. Jiwe liko hivyo lilivyo kwa sababu liko hivyo tu. Ndio maana yake ya uwepo, yaani kwamba hicho kitu kipo na kina uwezo wa kuwepo. Kina uwezo wa kuwepo. Huna namna nyingine, kipo. Huna namna nyingine. Huwezi kukataa uwepo wangu mimi, au siwezi kukataa uwepo wako wewe. Kipo tu, yaani kipo tu. Kwa undani ndio maana ya neno hili kwa upande mmoja. Huwezi kukataa uwepo wake. Unaona, huoni, lakini huwezi kukataa ule uwepo wake. Na katika kuwepo kina uwezo, ndio maana kipo, ndio maana ya matumizi ya hakiwezi kuwepo kama hakina uwezo, maana kama hakina uwezo hakiwezi kuwepo. Tunazungumza juu ya uwezo ikiwa kitu kipo. Ndio maana tunatumia kwa Kiswahili tunapotafsiri hilo neno tunatumia maneno yote mawili, uwepo na uwezo. Haiwezekani kitu kiwepo kama hakina uwezo wa kuwepo. Sasa swali lifuate kwamba kipo kwa uwezo, je, kuna uwezo mwingine ulio juu yake na nini? Hayo ni maswali mengine. Lakini kipo kwa sababu mimi nipo kwa sababu na uwezo wa kuwepo, na Mungu ameniumba kuwa na uwezo wa kuwepo, na wewe na mwingine na mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine tunasikia tafsiri ya dunamis za juu juu, lakini kwa undani lina maana kubwa sana. Na Luka anakuja na istilahi ambayo inazungumza mambo mengi kwa undani kuliko jinsi ambavyo tunachukulia kwa juu juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo na ana uwezo wa kuwepo. Ndio maana yake anapozungumza mtapokea nguvu. Na Luka anasema hivyo kana kwamba ni maneno yanatoka kinywani mwa Bwana. Na hata ukisoma mafafanuzi Bwana Yesu anayoyaleta juu ya Roho Mtakatifu, unaweza ukaona hilo.
Kwa hiyo ni kama Luka amechukua mawazo yale yote yanayoweza kumweleza Roho Mtakatifu akayatengenezea neno moja. Ndio maana hapa ni mtaalamu sana wa lugha, akayatengenezea neno moja ambayo huyo Roho yuko hivi, huyu Roho anaweza kufanya kile, huyu Roho anaweza kufanya kile. Yeye zile nguvu zilizomo katika uwepo wake, uwepo wake yeye ndio akatengeneza neno hilo dunamis. Dunamis. Kwa hiyo dunamis ni kitu kinavyoweza kuonekana hata kwa nje, uwepo wake lazima unaweza kuonekana. Lakini vile vile kina uwezo wa kuwepo, kina uwezo wa kuwepo. Ukiendelea katika mawazo hayo kwenda mbali zaidi katika mapokeo ya falsafa ile ya Kiyunani, unasema kwamba kwa hiyo kitu kile kitaendelea kuwepo, na kama kitabadilika, kitabadilika chenyewe kwa asili, kwa maana kwamba kama ni mti utabadilika kwa asili, lakini vinginevyo kinaweza kubadilishwa kwa ajali, kwa tukio. Kwa mfano kama kuna jiwe lipo limekaa mahali, litabaki kuwa jiwe, si ndivyo? Linaweza kubanduka na nini kama litapitiwa na maji, litapitiwa na michanga na magogo, hiyo ni asili hiyo. Lakini nikija na nyundo nikilipiga, si ninaweza kulibadilisha? Kwa hiyo kitu ama kinabadilika kwa asili au kitu kinabadilika kwa namna hiyo, kwa ajali tunaita. Kwa hiyo neno hili mtapokea nguvu, maana yake ni kwamba mtapokea nguvu ambayo inawafanya ninyi muwepo na mna uwezo wa kuwepo. Mnapokuwa na Roho Mtakatifu mna uwezo wa kuwepo. Na mimi ninaweza kuongeza na kusema kwamba mnajengewa uwezo wa kuwepo na kuhimili uwepo wenu, lakini vile vile mnapokea nguvu ambayo inaweka uhalisia wa uwepo wenu. Kwa hiyo sio swala la kufikiri fikiri, na Paulo anapolitumia kwa Timotheo pia anafikiri vile. Kwa hiyo ni kwamba vitu vyote vipo na vinaweza kubadilika, ama kwa asili kama nilivyozungumza, ukiukata utaondoka tu, lakini ukikaa miaka mingi upepo unaweza ukauangusha, na vitu ni vitu vya asili. Lakini vile vile unaweza vinginevyo ukaendelea kuwepo. Maana hizo katika nyakati zilivyoendelea zimebadilika sana juu ya nguvu hiyo, uwepo wa nguvu ambayo kwa asili una nguvu ya kuwepo yenyewe na ina uwezo wa kuweza kuwepo. Maana ya maneno hayo katika siku zilizofuata tangu wameandika wakina Luka imebadilika kwa nyakati zetu, lakini tuseme kwamba kwa msingi maana yake ni hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye tunampokea katika ubatizo. Hakuna namna nyingine ya msingi ambapo tunapokea Roho Mtakatifu. Hayo mengine yote ni uzushi. Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwa maana ya ahadi kama Bwana Yesu alivyoiweka ni Roho Mtakatifu ambaye kwa utaratibu uliopo tunampokea kwa njia ya kumkiri Yesu. Pale tunapomkiri Yesu na kuingia katika kundi lake, ndipo unaweza ukapokea. Ni kweli katika Biblia kuna nyakati ambapo kuna watu wengine wameingiwa na Roho wakazungumza hata kama hawakumwamini Mungu, lakini ni kitu cha kupita tu kwamba waweze kutumiwa kwa muda kupeleka ujumbe fulani, alafu baadaye vinapotea. Lakini kiukweli Roho yule ambaye Bwana Yesu anasema atakaa ndani yenu, huyo Roho, mtu yote anayetaka aweze kukaa ndani yake lazima huyo mtu aingie kwa Yesu kwanza, awe ndani ya Yesu, na ndipo anapofanywa kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ndipo anapokea Roho Mtakatifu. Mimi ninakataa wanaosema kwamba Roho anakuja kupokelewa wakati mtu anaposimama kama anavyosimama na kumwambia mtu kwamba sasa sema hivi na hivi na hivi, Roho ashuke, ukinena kwa lugha ndio Roho kakushukia. Si kweli. Roho Mtakatifu anapokelewa katika tendo kubwa la kufanywa mwanafunzi wa Bwana Yesu. Na Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata ninyi wenyewe hamjui. Akawaambia, akasema hivi, huyo Roho mnaye, huyo Roho mnaye katika kuzungumza na mitume. Hamuoni lakini mnaye, kwa sababu mnaniamini mimi, mnaye hata kama hamjui. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu, ama anajua au hajui, lakini Roho Mtakatifu yuko naye. Na kumwamini Yesu hapa maana yake ni kwamba amepita Katika njia zote ambazo zinamfanya awe mtu wa Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Njia ya kumpokea Roho Mtakatifu iliyo ya msingi ni kwa njia ya kuingia katika kundi la Bwana Yesu, ambapo katika utaratibu wa kanisa na imani ya Kikristo ni kwa njia ya ubatizo. Na hili ni muhimu sana tuweze kulisisitiza, hakuna namna nyingine. Hizo nyingine zozote ni uelewa mfinyu bila shaka na kutaka kuleta maneno ambayo ni zaidi ya Bwana alivyofundisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunampokea katika ubatizo, na yeye tunapompokea hutufanya sisi kuwa watu wa Yesu, na anapotufanya kuwa watu wa Yesu anatufanya kuwa viumbe vipya. Sasa neno analotumia Luka kwa maana ya kwamba ni uwepo na uwezo, kitu kuwepo katika namna yake, ni kwamba ubatizo unatengeneza watu wapya. Kama juzi mimi nilikuwa simwamini Yesu, nilikuwa na utu tofauti, lakini anachotaka kuzungumza Luka na Paulo katika mafundisho yao ni kwamba mtu akimpokea Yesu Kristo anatengenezwa kuwa kitu kipya, na uwepo wake na uwezo wake unakuwa tofauti na ulivyokuwa zamani. Kwa njia hiyo ya kumpokea Roho. Na ndio maana Paulo anazungumza hatumfahamu mtu yote kwa namna yoyote isipokuwa kwa njia hii ya Yesu Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Maneno hayo yote yanazungumza kuonyesha kwamba katika ubatizo tunapewa uwepo mpya, tunapewa uwezo mpya kwa sababu tunapokea Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni dunamis, ni nguvu, nguvu ambayo ndio inayothibitisha uwepo wetu na nguvu ambayo inathibitisha uwezo wetu na kutuweka sisi kwamba ni watu halisi, sio watu wa hivi hivi tu. Uhalisia wetu sisi kama watu wa Mungu unathibitishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Utu wetu wa kale unabadilishwa na kuvikwa utu mpya kama tunavyosoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa kwanza. Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa kwanza. Tunasoma juu ya utu wetu wa kale kubadilishwa pale. Waefeso mlango wa 2, Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mlikuwa wafu, lakini kwa ajili ya nguvu hiyo tunapoipokea tunafanywa wapya, utu wetu unafanywa upya. Tunakoma kuwa watu wa kutegemea na kuongozwa na nguvu zingine, na badala yake tunakuwa tunaoongozwa na nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 14. Waraka kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 14.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 14 unasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Naomba nirudie. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Tofauti hiyo lazima ieleweke. Roho Mtakatifu anatutengeneza upya, uwepo wetu unakuwa mpya, uwezo wetu unakuwa mpya, tunakuwa wana wa Mungu tofauti na tulivyokuwa zamani. Ni kazi ambayo Roho Mtakatifu, au ndio maana ya nguvu hiyo. Nguvu hiyo kazi yake ni hiyo ya kubadilisha. Kwa hiyo katika kumpokea Roho Mtakatifu tunafanywa upya. Tulikuwepo, lakini katika uwepo tofauti. Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya uwepo wetu unakuwa wa namna nyingine.
Na Paulo anapoandika hapo anasema tunafanywa kuwa wana wa Mungu, tunaongozwa na Roho wa Mungu, kwa hiyo tunakuwa wana wa Mungu. Hebu tuingie sasa katika kuangalia kwa undani kazi ambazo anazitenda huyu Roho Mtakatifu. Tujue tu, tukumbuke hapo kwamba kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutengeneza, kuweka uwepo wetu mpya, kutupa uwezo mpya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Badiliko hilo kubwa linafanywa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si kwamba kama tuseme kama baba wa kanisa Agustino anavyosema, si kwamba tunatia kiraka katika nguo ya zamani, hapana. Hapana. Lakini anafanywa mtu mpya. Makovu yanakuwepo, lakini ni mtu mpya, ni kiumbe kipya kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kazi kubwa ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaifanya awali ya yote, kabla ya kuingia kwenye mengine, kazi ya kwanza anayoifanya kazi huyo Roho Mtakatifu ni hiyo ya kutuumba kwa upya. Uwepo wangu unakuwa mpya, uwezo wangu unakuwa mpya, unakuwa mpya. Na hili ni jambo muhimu sana. Hiyo ndio ya kwanza kubwa kabisa. Na kila ambaye ameitwa na hajaukana ubatizo ule anaishi katika nguvu ile, anaishi katika nguvu ile. Roho Mtakatifu ni nguvu, kwa maana ya kwamba inafanya hayo. Sasa tuangalie kazi ambazo Roho huyu Mtakatifu anazifanya. Tuangalie kazi kiutendaji. Ni kwamba katika ubatizo nguvu ile ya Roho Mtakatifu ndiyo inayobadilisha utu wetu kiutendaji, inayobadilisha utu wetu kutoka hali ya Adamu wa kale. Na tunapobatizwa pale katika utaratibu wa ubatizo, kuna maneno ambayo wachungaji wanayasema: yule mtu wa kale Adam afe na mtu mpya aonekane, twakusihi. Mnamuondoa Adamu katika mtu anayebatizwa na kumweka mtu mpya Yesu Kristo. Ndio kazi hiyo ambayo nimeizungumza kwamba nguvu hiyo, hapa panatakiwa nguvu kubwa ya kuweza kufanya hilo badiliko, nguvu ambayo inakubalika hata mbele za Mungu mwenyewe, nguvu ambayo inakubalika hata mbele za Mungu mwenyewe. Hiyo nguvu ya kubadilisha. Nikitaka kubadilisha, nilizungumza hapa kwamba nikitaka kubadilisha sura, uwepo wa jiwe, sinahitaji nguvu kulipiga libomoke na nini. Inahitajika nguvu kubwa kumbadilisha mtu kutoka mtu wa kale kumfanya mtu mpya. Na tambiko lile la ubatizo ni tambiko kubwa sana, ambapo nguvu hii ya Roho Mtakatifu inafanya kazi kubwa pale kulingana na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo sio ka kitu tu kanakofanyika, labda tumezoea kuona watu wanabatizwa, awe ni watoto au ni watu wazima, tumezoea kuona tukadhani tu ni vitu vya kawaida. Jambo lile linalofanyika pale ni jambo kubwa sana sana, ambalo Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu anafanya badiliko la mtu kabisa, anafanya badiliko la mtu. Yule Paulo anaposema hatumjui mtu mwingine mtu kwa namna ya mwili, hatumjui mtu yeyote katika kanisa kwa namna ya mwili, turudie mwili sisi wenyewe na kuwa watu wa mwili, lakini vinginevyo Roho Mtakatifu amefanya kazi kubwa kumbadilisha mtu wa kale, Adamu wa kale, na kuleta kiumbe kipya katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kudhihirika kwa mtu huyu mpya ni utendaji wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumesikia na nadhani tusome tena ile Injili ya Yohana Mtakatifu. Tusome ile mistari ya 15 mpaka 18. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 15 mpaka 18.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, Naja kwenu.
Hakuna wakati baada ya mtu kubadilishwa kwa nguvu hii ambapo anaachwa peke yake. Labda yeye mwenyewe ndipo amkane huyo Roho, lakini vinginevyo hakuna namna ambayo tunaachwa peke yetu baada ya kupokea nguvu ile kwa njia ya ubatizo. Bwana anasema hata tuacha yatima. Kwa hiyo nguvu ile inayotenda kazi, nguvu ya Mungu, kwanza inadhihirisha umoja wa Mungu, kwamba huyu Roho anatumwa na Baba kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo inadhihirisha umoja wa utendaji wa Mungu. Roho ndiye hutufanya upya na kutupa hii asili mpya kama nilivyosema. Yeye anatufanya upya, anatupa asili mpya. Uwepo wetu unakuwa mpya, uwezo wetu unakuwa mpya kabisa kabisa, na tunakuwepo katika uhalisia wake. Ninyi hamuoni, lakini kwa njia yetu sisi ule udhihirisho wa Roho Mtakatifu uonekane kwa njia yako, kwa njia yangu, kwa njia ya mwingine ambaye amepokea Roho huyu Mtakatifu. Uhalisia wa Roho Mtakatifu uonekane kwa njia yetu sisi, kama ilivyo. Kwa hiyo Luka alipochukua neno lile kutoka kule, alikuwa na maana hiyo ya kwamba anaonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu katika uhalisia wake. Anataka kuonyesha kwamba vipo vibebeo vinavyobeba na kuweza kuudhihirishia ulimwengu juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na hili ni muhimu sana ili ulimwengu uweze kujua kwamba Roho Mtakatifu ni halisi. Wewe na mimi tunakuwa vibebeo vya kuonyesha uhalisi ule. Ndio maana hasa. Kwa hiyo neno lile limeficha vitu vingi, mtapokea nguvu. Limebeba vitu vingi sana kuliko vijineno vichache tunavyovisikia wakati mwingine tukivisema. Linakwenda kwa undani na kufanya mambo makubwa sana. Kwanza tunabadilishwa sisi wenyewe asili yetu, lakini pili, katika hiyo ya uhalisia ambayo tunasema actuality, katika uhalisia huo sisi tunakuwa ni vibebeo vya kuonyesha nguvu ile kwa ulimwengu, na inakuwa ndio ushuhuda wetu. Sasa nguvu ile jinsi inavyofanya kazi, ndipo ulimwengu utaweza kujua kwamba sisi si wa ulimwengu, ni wana wa Mungu ambao ndani yetu kuna Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba tumekwisha gusia gusia katika tulioyasoma juu ya kazi za Roho Mtakatifu, lakini sasa hebu twende tukaangalie. Mimi nimechukua kazi 10, lakini nina hakika kwamba zipo nyingine, sikuingia kwenye kuchambua Agano la Kale, lakini nimechukua kazi 10 ambazo Roho Mtakatifu kulingana na Bwana Yesu, nimeweka mkazo katika maneno ya Bwana Yesu mwenyewe jinsi alivyotufundisha juu ya kazi za huyu Roho Mtakatifu, na baadaye nikaja nikachukua kwa wengine mitume na hivyo. Kwa hiyo tutaangalia hizi 10, na kama una nyingine 10 ziongeze hapo, lakini leo kwa ajili ya muda nitaje hizi ambazo ni muhimu kuzitaja.